Hey guys, yes, leo nitaenda kuzungumzia jambo moja, nitaenda kugusia kitu kimoja ambacho kimekuwa kikileta hofu ama kikitumiwa kama silaha na hawa watu ambao wanakuwa wanaipinga Pi. Yes. Au tunaweza kuita menta uchwara ambao wamekuwa wakiitumia kama silaha ya kuishusha ama kuichakaza chakaza Pi. Sasa ipo hivi, kama mmekuwa mkifuatilia kwenye project yetu ya Pi, kadri vitu vinavyozidi kuongezwa ama kadri mambo yanavyozidi kuiva, Pi imekuwa ikishuka thamani. Yes, ukiangalia update kubwa sana zimeanza kutolewa baada ya Pi 2 Day, siku ya Pi 2 Day na kuendelea, tumeanza kuona update ambazo baada ya update hizo watu tulitegemea price ya Pi ambapo ilikuwa inachezea 0.52 ingepanda zaidi ya pale ilipokuwa, lakini ilitokea kinyume chake, tukaona Pi iliporomoka hadi kufikia 0.48. Sasa hapo ndo ikakaa and then ikashuka, na siku za hivi karibuni mliona shuka Pi iliporomoka kutoka 0.4 ambayo ilikuwa imekaa sana 4 ngapi sijui, iliporomoka kwa kiasi kikubwa ikagusa hadi 0.36, yes, kama sijakosea. Sasa watu wamekuwa wakitumia jambo hilo kama kuiponda Pi, wanasema kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda Pi inazidi kushuka price, lakini behind wanashindwa kuelewa kwamba kuna kitu kikubwa ambacho huenda kikawa ni faida, lakini watu wengi wanashindwa kukielewa. Kushuka kwake kuna faida kubwa kubwa sana, kwa sababu kama umefuatilia sana Pi zilizopo kwenye exchange, Pi zilizopo kwenye exchange hazizidi milioni 300. Lakini sasa Pi hizo hizo ambazo hazizidi milioni 300, kila kukicha watu wanazitoa kwenye exchange wanazileta kwenye wallet zao. Kama umekuwa ukifuatilia sana, yaani watu wengi sasa hivi wanakuwa wanazileta, wengine wana stake, wengine wanatengenezea application kule kwenye App Studio, lakini wengine wanaenda kuzi lock. Sasa lakini licha ya watu kununua kila siku kila siku, japokuwa ni namba ndogo sana ya Pi ambazo zinakuwa zinanunuliwa, yes, lakini unaona hakuna Pi kupanda ama kumaintain kwenye ile ile price. Unaona Pi inazidi kushuka kila kukicha. Sasa kuna kitu wengi hawakifahamu kwenye soko la crypto ama masoko yeyote yale duniani, huwa yanaamriwa na demand and supply price yake, yani bei ya bidhaa yeyote iwe kwenye soko la crypto ama masoko mengine. Let's say tuchukulie masoko mengine kama soko la mchele. Wakati wa mavuno supply ya mchele inakuwa ni kubwa na demand inakuwa ni ndogo, kwa sababu watu unakuta wamelima, kuna wakulima umomo wengine wamelima na wanunuaji wanakuwa ni wachache, tofauti na wakati ambao sio wa kilimo, unakuta wakulima wengine wameishiwa na wenyewe nao wanatafuta mchele. Sasa hiyo wakati wa mavuno inafanya mchele unakosa thamani, mchele unashuka bei, unakuwa ni bei ya kawaida sana. Lakini wakati wa kiangazi ama ambao sio wa mavuno, mchele unakuta unapanda thamani, kwa sababu wakulima wanahitaji, hawana mchele. Hawa watu wa kawaida nao ambao sio wakulima nao wanauhitaji mchele. Kwa hiyo mchele unakuta upo kwa wafanyabiashara, tofauti na wakati wa mavuno. Mavuno unakuta mfanyabiashara nao, lakini mkulima naye anao. Sasa hicho kitu ndio kinatokea hata kwenye coin, kwenye soko la cryptocurrency inatokea hata kwenye coin yeyote ile, kupanda ama kushuka. Sababu kuu inayopelekea coin yeyote ile kupanda ama kushuka ni demand and supply. Japokuwa kuna sababu nyingi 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 sana, lakini sababu kuu ni demand and supply. Hiyo ndiyo kitu kikubwa sana ambacho kinaamua coin hii iwe katika position ipi. Sasa nataka niwaonyeshe kitu ambacho huenda kuna watu wengi hawafahamu. Kwenye coin ya Pi, Kwa price iliyopo. Kizuri ni price inashuka, ila Pi haziongezeki kwenye exchange. Yani price ya Pi inashuka, ila Pi zinakuwa zinachezea kwenye ile ile namba. Sasa hii inaweza ikawa ni faida kubwa bila watu kujua. Kwa sababu gani? Pi nyingi zipo kwenye wallet za Pi Browser, lakini Pi chache ndizo zipo kwenye exchange, lakini hizi za kwenye exchange ndio zimekuwa zikishuka price kila siku. Sasa hii ina maana gani? Sasa hivi Pi na 0.36 kama sijakosea, lakini zipo zaidi ya milioni 300 kwenye exchange zote zile zilizopass KYB. Sasa hichi kitu kinaweza kikawa ni faida kubwa, kwa sababu hapa nilikuwa naangalia endapo Pi Core team wakisema wa launch mainnet, kitu ambacho kitaenda kufanyika ama ili kuziondoa zile Pi zote, Pi Core team watakuwa wanahitaji Bitcoin 1,000 tu kuzinunua Pi zote zilizopo kwenye exchange. Bitcoin 1,000 tu itaenda kuzinunua Pi zote zilizopo kwenye exchange. Ona the way ilivyo rahisi sana, tofauti na let's say Pi ingekuwa na price ya dola 100 kwenye kila coin, ingehitaji a lot of Bitcoin kuzinunua hizo Pi zilizopo kwenye exchange. Lakini kitu kingine ambacho kinapelekea coin ya Pi kushuka kila siku, nafikiri ni kwenye urahisi wa upatikanaji wake. Lakini jambo lingine unaona ni market manipulation ambayo inakuwa ikifanyika sokoni, na hii niseme tu inafanywa na core team wenyewe, yani ni mpango ambao upo. Kitu ambacho kinakuwa kinafanyika kwenye hii market manipulation, kuna kitu kinaitwa spoofing. Hii spoofing nimekuwa nikiifuatilia sana sana sana. Hii imekuwa ikifanyika kwenye coin yetu ya Pi. Spoofing inafanyikaje? Spoofing inafanyika hivi: ni kikundi cha watu ama mtu anaweka oda kubwa ya kununua ama kuuza coin. Hii inasababisha watu wengi wahofie na wafate soko linavyokwenda. Yaani namaanisha nini? Kwenye masoko ama kwenye exchange kuna kitu kinaitwa order book. Order book kile ni kitabu ambacho zile order zinakuwa zinarekodiwa. Sasa ukienda pale ukitembelea kwenye order book unakuta Pi watu wengi wameweka order kwamba wameweka order za kununua, za kuuza, let's say za kuuza, kwamba Pi ikifika 0.2 basi wanunue Pi. Oda nyingi unakuta ni za kusell kwenye hiyo price. Sasa mtu ukienda ukitembelea ile kipengele unakuta 0.2 ndio price ambayo watu wengi wanaipendekeza kwamba ikifika waweze kununua Pi, lakini hizi oda za kubuy ni chache, unakuta ni chache kweli. Sasa kinachofanyika, watu wengi wanahofia kwamba soko litashuka, watu wanaenda wanauza coin zao. Wakishauza coin zao kweli wanalishusha soko kabla ile oda haijafikiwa, kabla ile oda haijafikiwa, kabla coin haijafika 0.2, wale watu wanaenda wanazifuta zile oda. Yani oda zinawekwa fake kabla haijafikiwa ile price. Wakati price inazidi kushuka na inazidi kushuka, ikikaribia wanaenda wanazifuta zile oda. Kwa hiyo wanabaki na fedha zao kama zilivyo. Ndio jinsi inavyofanywa. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa kikifanywa, hii ni tunaita slippage exploitation. Hii bwana inafanyika hivi, unakuta ni waves tunawaita papa au watu wenye mitaji mikubwa ya ngumi hawa kwenye soko, wanaenda wanaweka oda kubwa za mfano za kuuza, kama ni za kuuza, wanauza Pi kwa oda kubwa kwa kiasi kikubwa, anauza Pi za oda kubwa sana ya kuuza Pi, anaweka oda kubwa sana ya kuuza Pi. Automatically oda ile inaenda inalishusha soko, kwa sababu Pi nyingi zimeuzwa, kwa hiyo soko linaenda linashuka. Na hii kitu ina function kwenye coin zenye liquidity ndogo na haya masoko ambayo hayana volume kubwa, haya masoko ya kawaida ambayo hayana udhibiti mkubwa, ndio hichi kitu kinafanyika hata kwenye Pi. Juzi hapa Pi imeshuka sana kutoka kwenye 0.4 sijui ngapi hadi 3. Unaona kabisa ni move kubwa sana. Lakini kitu kingine ambacho kinakuwa kinachangia hii kitu, kuna kitu kinaitwa hype ama fake news. Hizi ni taarifa za uongo ambazo zinakuwa za uzushi, propaganda zinazoenezwa kwa ajili ya kutia hofu, na zimekuwa zikitia hofu sana. Mfano Pi ya kwenye exchange, Pi ya huku ni tofauti. Hiyo kitu ni kama propaganda ambazo zinaenezwa kutia hofu, watu wanashindwa kuinunua Pi kwenye exchange. Matokeo yake watu wanazidi kuipeleka Pi. Mtu anasema bwana, yeye mliochanganya Pi yenu na Pi za kawaida mtafungiwa wallet. Sasa mtu anaona kuliko mimi nifungiwe, ngoja niziuze tu mapema kabla hawajaja kuzifungia. Kwa hiyo inaenda inatengeneza poromoko la bei kule sokoni. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme tu hivi ndio vitu ambavyo huenda mnaviona vinapelekea coin yetu kupanda thamani kila kukicha. Ni kwa sababu kuna vitu vinavyosukuma, yani kuna mkono ambao unaliendesha soko, kuna mkono unao drive soko usioonekana, ambaye upo kwa makusudi ama kwa dhamira fulani. Na hii si kwa sababu tu kwamba ni watu kutengeneza faida. Yaani unaona ni namna tu ya kuifanya Pi iendelee kupatikana kwa price ndogo sana, na yani ipatikane kwa price ndogo sana na izidi kupungua sokoni bila kupanda price. Lakini niseme tu kama hujanunua Pi ama unazo Pi kidogo, huu ndio wakati wa kwenda kuzinunua Pi za kutosha, kwa sababu hakuna siku ambayo core team watakuja kuambia bwana mnunue Pi, tunataka kuzifutilia mbali. Hamna siku kama hiyo. Siku ambayo kila kitu kitakuwa sawa kwa core team, nyewe wenyewe mtashangaa soko linaachwa katika hali ya kawaida. Yaani ule mkono ambao ulikuwa unafanya ile coin iendelee kushuka unaondolewa, na zile coin zinanunuliwa kule kwa kiasi kikubwa, hatimaye soko linalipuka. Nafikiri Pi itakuja i print green candle ambayo haijawahi kutokea kwenye historia ya crypto, na hicho kitu kitaenda kutokea na soon tu nakiona, kwa sababu kila kitu unaona sasa hivi wanajaribu kupush jambo hili kila siku kila siku kila siku, na coin hii itashuka. Yaani mimi sishangai hata leo hii ikifika 0.0 alafu ndio namba hapo sasa, sishangai kwa sababu hiyo ina faida kwamba zinapokuwa chache sokoni na price inakuwa ni ndogo, ni rahisi kuzifuta, tofauti na zinapokuwa ni nyingi na price ni kubwa. Kwa hiyo hiyo watu wanatakiwa kuichukulia kama faida, sio kama fimbo sasa ya kuichapa. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umepata picha namna gani hivi vitu vinaenda ama jinsi gani haya masoko yanakuwa yanaendeshwa. Asanteni sana, naitwa Mr. Dominic.